Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa leo ni Desemba 2, karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ambaye ametoa muda wake kwa ajili ya kujifunza neno lako. Maombi yetu ambayo tunayaleta miguuni pako, tunajikabidhi kwako maana tunaamini utasikia. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Na ikiwa liko jambo mpendwa huyu anatamani ulitende katika maisha yake, fanya hivyo na kuzidi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Shahidi. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 16 na ile aya 13. Neno la Mungu linasema, akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye. Tusikate tamaa wakati mambo yenye asili ya majaribu yanapoibuka. Usiruhusu uchungu wako kuinuka. Jitawale wakati mambo yanapotokea ambayo yanaonekana kama vile hayawezi kuelezeka, ambayo yanaonekana kana kwamba hayapatani na kitabu kikuu cha mashauri. Usiruhusu amani yako iharibike. Kumbuka kuwa yupo shahidi, mjumbe wa mbinguni kando yako, ambaye ni ngao yako na ngome yako. Unaweza kukimbilia katika ngome hiyo na ukawa salama, lakini neno la kulipiza kisasi litaharibu amani yako na imani yako kwa Mungu. Sasa je, ni nani ameumia? Ni wewe mwenyewe. Ni nani amehuzunishwa na kujeruhiwa? Ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Katika kila tukio uvae silaha na uwe na zana zenye msingi wa imeandikwa. Mungu ndiye ngao yako akulindaye, upande wa mkono wako wa kulia na upande wa mkono wako wa kushoto. Mafuriko ya maneno ya haraka yanaweza kutafuta kutiririka, lakini sema hapana, hapana. Sitakanyaga kwa nyayo zangu katika uwanja wa shetani. Kama mtoto wa Mungu, sitaweka rehani amani na heshima yangu. Nitadumu kusafiri katika njia salama pekee, ubavuni mwa Yesu kabisa, ambaye ametenda makuu na mengi kwa ajili yangu. Usishangae ikiwa mabadiliko makubwa yanaletwa. Usishangae ikiwa watu waliojiona kuwa wenye uwezo wa kutawala dhamiri za wanadamu wenzao na kutawala akili na talanta ambazo Mungu amewapa wakirudi nyuma na kuacha kutembea pamoja na wale wanaoamini ukweli. Ukweli unawataka wafanye makubwa zaidi kuliko wanavyoweza kufanya. Wanapoona kuwa inawapasa waifie nafsi na wafanyie mazoezi kanuni za kujikana nafsi, wanachukia kwa sababu hawawezi kuridhisha shauku yao ya kuwatawala watu wengine. Tabia zao halisi zinajitokeza. Baadhi wataharibu imani yao kabisa. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, alisema Yohana, na itakuwa hivyo tena. Shikilia sana ukweli, ukweli wa thamani unaotakasa. Wewe uko tena katika kundi zuri sana, na wenye akili ya juu sana wanaangalia mwenendo wa matendo yako. Wewe ni onesho kwa ulimwengu, kwa malaika na kwa wanadamu. Ukichokozwa, kazi yako ni kushikilia imani yako na dhamiri yako safi, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Katika tafakari zaidi, mwandishi anaandika maneno haya akisema, je, Mungu ananitarajia niwe shahidi hata pale ninaposhambuliwa na ninapodhihakiwa kwa uongo? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.